Mheshimiwa Spika, naomba kuleta taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 24/25. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa hii yote iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai na kuweza kuiona siku ya leo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu za Bunge ya Maji na Mazingira kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu kama zinavyoonekana katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, taarifa hii inakusudia kuliwezesha Bunge lako tukufu kwa niaba ya wananchi kujadili hotuba ya Waziri wa Maji aliyowasilisha mapema hii leo. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 117 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023 inaweka masharti yanayozingatia kamati za kudumu za Bunge za kisekta ikiwemo kamati hii kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha katika mwaka wa fedha unaoisha. Aidha, masharti ya kanuni ya 117 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge yanaitaka kamati kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 23/24 ili kulinganisha na makadirio ya matumizi ya mwaka fedha 24/25. Matokeo ya uchambuzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati ilizingatia masharti ya kanuni ya 117 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 na kutembelea na kukagua miradi 6 ya maendeleo iliyotekelezwa na Wizara ya Maji iliyotengewa fedha kwa mwaka fedha 23/24 katika mikoa ya Iringa, Njombe na Ruvuma kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 18 Machi 2024. Miradi iliyotembelewa ni pamoja na mradi wa maji Itagutwa mkoani Iringa. Mheshimiwa Spika, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 322 elfu sitini na saba na shilingi 25 ambayo ni fedha ya mfuko wa maji na fedha kutoka Benki ya Dunia kupitia programu ya malipo kwa matokeo, Program for Results, yani P4R. Hadi Machi 2024 jumla ya shilingi milioni 320 laki tisa na thelathini na tano na mia tisa sitini zililipwa na utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 98, ambapo wananchi wapatao 4215 watanufaika katika huduma ya maji kwa majaribio. Kamati inaipongeza serikali kwa utekelezaji wa mradi huu ambao kwa kiasi kikubwa unawezesha wananchi hususan akina mama kushiriki katika shughuli za maendeleo badala ya kutumia muda wao mwingi katika utafutaji wa maji. Mradi wa maji Nyamlenge namba 2 mkoani Iringa. Mheshimiwa Spika, mradi huu unatekelezwa kwa wilaya ya Iringa kwa gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 170 laki moja sabini na nne mia sita thelathini na nane. Katika mwaka wa fedha 2023/24 kiasi cha shilingi milioni 675 laki nne themanini na tano mia saba na tisa kilitengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Hadi Machi 2024 jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 17 laki mbili na sabini mia sita thelathini na tisa zililipwa huku utekelezaji wake ukifikia asilimia 98. Ujenzi wa bwawa la Masaka. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa bwawa lenye ukubwa wa mita za ujazo 439,803 umekamilika na umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 698 laki moja hamsini na tisa mia moja themanini na mbili na senti arobaini na moja. Mradi wa Igongwi loti 1, 2, 3 na 4. Mheshimiwa Spika, mradi huu unatekelezwa katika halmashauri ya Njombe mji mkoani Njombe ambapo utekelezaji wake uko katika vipande lots 4 kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mradi wa maji Gumbo awamu ya pili. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi mzawa katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma kwa gharama ya shilingi bilioni 2 milioni 30 laki 668 na 500. Hadi mwezi Machi 2024 utekelezaji wa mradi huu ulifikia asilimia 60. Mradi wa maji Malungu. Mheshimiwa Spika, mradi huu unatekelezwa katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma kwa gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 222 laki 759 shilingi 56 na senti 69 kwa fedha za mfuko wa maji na fedha za serikali kuu. Mradi haujatekelezwa kwa wakati kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutokupelekwa kwa mabomba kwa wakati. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu miradi hii yanapatikana katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, kamati iliridhishwa na utekelezaji wa miradi hii. Kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha nyingi katika miradi ya maji inayotekelezwa. Uzingatiaji wa maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 kamati ilitoa maoni na ushauri katika maeneo 11. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kwa kiasi kikubwa maoni na ushauri wa kamati umezingatiwa. Mheshimiwa Spika, mfano wa ushauri ambao umezingatiwa unahusu wizara kuweka utaratibu wa wataalamu katika sekta ya maji kutembeleana na kubadilishana uzoefu ili kuleta ufanisi katika miradi ya maji. Utekelezaji huo umeripotiwa unaonyesha kuwa wizara imeandaa mwongozo wa usimamizi kwa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira unaoendelea katika mamlaka zenye uwezo na zilizofanikiwa kuzijengea uwezo mamlaka changa na zenye uwezo mdogo. Vile vile viongozi na wataalamu wa Wizara ya Maji wa pande zote mbili za muungano wamekuwa wakikutana ili kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali ikiwemo utunzaji wa vyanzo vya maji na ujenzi wa miradi ya maji. Kamati inaipongeza serikali kwa kuzingatia sehemu kubwa ya ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizi, ni rai ya kamati kwamba serikali iendelee kutekeleza kikamilifu na kwa haraka maeneo ambayo utekelezaji wake umefanyika kwa kiwango cha chini. Mfano, ushauri huu ni kwa serikali kuongeza juhudi za kuwaelimisha wananchi umuhimu wa kutekeleza mwongozo wa uvunaji wa maji ya mvua. Uchambuzi wa ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka fedha 23/24 Wizara ya Maji iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 200 na 1,000. Hadi mwezi Februari 2024 wizara ilikusanya kiasi cha shilingi milioni 983 laki 669 897 sawa na asilimia 82 ya lengo. Mchanganuo wa makadirio ya makusanyo ya maduhuli na kiasi kilichokusanya hadi Februari 2024 yanaonekana katika kielelezo na namba 1 katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati unaonyesha kuwa mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli kwa Wizara ya Maji hadi Februari 2024 ni asilimia 82 ya lengo. Hali hii ni dalili nzuri kwamba wizara itaweza kufikia lengo la ukusanyaji wa maduhuli kutokana na vyanzo hivyo ifikapo mwezi Juni 2024. Utekelezaji wa mpango na majukumu ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa mwaka fedha 2023 ililenga kufanikisha utekelezaji wa mipango na majukumu ya Wizara ya Maji na taasisi zilizopo chini ya wizara. Hivyo katika maeneo matano ya sekta ya maji kama yanavyoonekana katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya maji ni kama yanavyoonekana katika taarifa ya kamati. Kamati inampongeza kwa dhati Mheshimiwa Jumaa Aweso Mbunge, Waziri wa Maji, pamoja na watendaji wakuu wa wizara wakiongozwa na Katibu Mkuu Mhandisi Mwajuma Waziri kwa usimamizi mahiri na madhubuti. Changamoto. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwa mwaka fedha 2023/24, kamati ilibaini changamoto zifuatazo: mahitaji makubwa ya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji ya kimkakati kama vile ujenzi wa mabwawa ya Kidunda, Farkwa, Ndembela, Lugoda, uchafuzi, uvamizi na uharibifu wa vyanzo vya maji unaotokana na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi na kijamii kando kando ya vyanzo vya maji. Kukauka kwa vyanzo vya maji na kuharibika kwa miundombinu ya maji yanayotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame wa muda mrefu na mafuriko. Hali ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, Hadi kufikia Februari 2024, Wizara ya Maji ilipokea asilimia 81 ya bajeti ya miradi ya maendeleo. Kiwango hicho cha upatikanaji wa fedha kinaendana na hali halisi ya utekelezaji wa bajeti. Kiasi kilichopatikana ni shilingi bilioni 563 laki 398 bilioni 563 milioni 398 laki 121 378 na senti 53 kati ya shilingi bilioni 695 milioni 829 laki 6 na 32 zilizoidhinishwa na Bunge kama inavyoonekana katika kielelezo namba 2 katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchambuzi wa kamati yanaonyesha kuwa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo yanalenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za maji safi na salama uliofikia asilimia 21 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili hiyo. Mwenendo wa upatikanaji wa fedha za maendeleo kwa wakati ni kiashiria kwamba miradi ya maendeleo iliyopangwa kutekelezwa itakamilika kama ilivyokusudiwa ifikapo Juni 2024. Upatikanaji wa fedha za ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo ni asilimia 87.6 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili hiyo. Hali hii inaonyesha dhamira nzuri ya serikali ya kushirikiana na washirika wa maendeleo katika kuhakikisha kuwa wananchi wananufaika na miradi hii ili kuondokana na kero za kukosa maji. Kwa upande wa fedha za washirika wa maendeleo kutoka nje, upatikanaji wake ni asilimia 71.5 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili hiyo. Hali hii inaonyesha kwamba bajeti iliyopangwa ni halisia na inaonyesha ushirikiano wa dhati kati ya washirika wa maendeleo wa kutoka nje. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kutoa fedha za maendeleo kwa wakati na hivyo kuongeza kasi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2025 2020-2025 na maoni ya kamati kwamba nchi inaendelea kuwa na usalama wa maji na kuimarisha huduma za maji safi na salama na kuwafikia wananchi kama ilivyoelezwa katika ilani hiyo. Ni rai ya kamati kwamba kiasi cha fedha kilichobaki kitatolewa mapema kabla ya mwezi Juni ili miradi iweze kukamilika kwa asilimia 100. Upatikanaji wa fedha za matumizi ya kawaida kwa mwaka fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Februari 2024, wizara ilipokea asilimia 61.3 ya fedha iliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kiwango hicho cha upatikanaji wa fedha hakiendani na hali halisi ya utekelezaji wa bajeti. Kiasi kilichopatikana ni shilingi bilioni 37 milioni 48 elfu 93 833 na senti 83 kati ya shilingi bilioni 60 milioni 375 laki 474 zilizoidhinishwa na Bunge kama inavyoonekana katika kielelezo namba 3 katika taarifa ya kamati. Makadirio ya maduhuli yaliyokusanywa. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka fedha 2024 Wizara ya Maji inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 200 na elfu 1 kutokana na vyanzo vya mauzo ya nyaraka na zabuni, leseni za kampuni za utafiti na uchimbaji wa visima vya maji, tozo mbalimbali kwa wateja wanaopata huduma za maabara za ubora maji na vibali vya matumizi ya maji katika mabonde. Makadirio na matumizi ya wizara kwa maji mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka fedha 2024/25 Wizara ya Maji inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 627 milioni 728 laki 338. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 69 milioni 662 950 laki 959 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 558 milioni 115 laki 379 sawa na asilimia 89 ni kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo za maendeleo shilingi bilioni 340 milioni 463 laki 656 ni sawa na asilimia 61 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 217 laki 651 mia na milioni samani bilioni 217 milioni 651 laki 723 ni sawa na asilimia 39 ni fedha za kutoka nje. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati unaonyesha kuwa makadirio ya bajeti yote ya Wizara ya Maji yamepungua kwa asilimia 17 ukilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa mwaka wa fedha 23/24. Makadirio na matumizi kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo yamepungua kwa kiasi cha shilingi bilioni 137 laki 714 laki 253 sawa na asilimia 18.4 ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Ni mtazamo wa kamati kwamba kupungua kwa kiasi hiki cha bajeti ya maendeleo kitaathiri utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyopangwa kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, kamati haijalizishwa na bajeti hii kwani haijazingatia ipasavyo kwa serikali yaliyomo kwenye maelekezo ya serikali yaliyomo kwenye ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Ilani ya CCM iliahidi kuimarisha kwa huduma za maji safi na salama ifikapo mwaka 2025 kwa asilimia 85 kwa wananchi waishio vijijini na asilimia 95 kwa wakazi waishio mijini wawe wamefikiwa na huduma hiyo ya maji. Msisitizo wa kamati kwa serikali ni kuhakikisha kwamba bajeti ya Wizara ya Maji angalau inaongezwa kiasi cha bilioni 137 milioni 714 253 laki 253 ili angalau ibakie kama ilivyokuwa mwaka uliopita wa fedha wa 2024. Ulinganisho wa bajeti ya Wizara ya Maji dhidi ya bajeti ya serikali kuu. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya ulinganisho wa bajeti ya Wizara ya Maji dhidi ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 24/25 ili kubaini ongezeko au pungufu wa bajeti ya Wizara ya Maji dhidi ya bajeti kuu ya serikali. Ulinganisho huo unaonekana kwenye kielelezo namba 6 katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa ulinganisho huu unaonyesha kuwa bajeti ya Wizara ya Maji ya mwaka wa fedha 24/25 ni asilimia 1.3 ya bajeti kuu ya serikali. Hali hii inaonyesha kwamba bajeti ya Wizara ya Maji kupungua kwa asilimia 0.4 ukilinganisha na bajeti ya mwaka fedha 23/24. Bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 24/25 ni asilimia 1.1 ya bajeti kuu ya serikali ya maendeleo ambayo ni asilimia 32. Uchambuzi huo unaonyesha kuwa Wizara ya Maji kwa mwaka huu haijawa kipaumbele kikubwa cha serikali. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Spika, lengo la taarifa hii ni kubainisha maoni na ushauri wa kamati ili kuwezesha majadiliano ya Bunge pamoja na majadiliano kuhusu hoja hii. Upo umuhimu wa kuzingatia maoni na ushauri unaotolewa katika taarifa hii kwa lengo la kuboresha utendaji wa serikali ili kuwezesha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama nchini. Maoni ya kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa kina kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 23/24 na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 24/25, naomba kubainisha maoni ya kamati ambayo yamezingatia changamoto zinazoikabili sekta ya maji kama ifuatavyo. Kupungua kwa bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Maji kunaweza kuathiri utekelezaji bora wa miradi ya maendeleo na miradi hiyo kukosa tija iliyokusudiwa kwa wananchi. Utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji kama vile ujenzi wa mabwawa ya Kidunda, Farkwa, Ndembela au Lugoda unahitaji dhamira ya dhati ya serikali ya kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili hiyo. Kuchelewa kukamilika kwa baadhi ya miradi kutokana na malimbikizo ya madeni ya wakandarasi kuna athiri utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi na kuongeza gharama na kuathiri maslahi ya wakandarasi. Uharibifu wa vyanzo vya maji unachangiwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za kibinadamu zinazofanyika kando kando ya vyanzo vya maji. Utekelezaji wa mwongozo wa uvunaji wa maji ya mvua umekosa msukumo wa kutosha wa serikali, hivyo kusababisha upotevu mkubwa wa maji. Mabadiliko ya tabia nchi yana athari kubwa kwa vyanzo vya maji na miundombinu ya maji. Migogoro baina ya wananchi na hujuma za miundombinu ya maji maeneo ambayo miradi ya maji inapita inayosababishwa kwa kasi kubwa na wananchi hao Kutopatiwa huduma za maji, kutosambaza kwa maji kwa wananchi maeneo ambayo uchimbaji wa visima umekamilika kunaondoa tija ya miradi hiyo na hasara kwa serikali. Vituo vya kuchotea maji katika baadhi ya maeneo kuwa mbali na makazi ya watu ni kinyume cha sera ya maji ya mwaka 2002 yanayotaka wananchi kupata maji katika umbali usiozidi mita 400. Gharama kubwa za maunganisho mapya ya maji inayonyima wananchi wa hali ya chini hasa wa vijijini kupata haki ya huduma ya maji. Wataalamu wa maunganisho mapya ya maji kwa mbali kunapelekea upotevu mkubwa wa maji pale mivujo inapotokea. Kutotumika ipasavyo kwa mitambo iliyonunuliwa na serikali kwa ajili ya kuchimbia visima nchini kunaondoa tija iliyokusudiwa na serikali ya kuwapa wananchi maji safi na salama. Ushirikishwaji mdogo wa wananchi katika uandaaji wa miradi ya maji kunachangia uwepo wa migogoro unaoharibu miundombinu ya maji. Madai ya fidia kwa wananchi wanaopisha miradi ya maji hayalipwi kwa wakati kama sheria ya fidia inavyopendekeza, na maji katika baadhi ya miradi hayana ubora. Ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kutokana na maoni yaliyobainishwa hapo juu, naomba kutoa ushauri wa kamati kama ifuatavyo. Serikali iongeze bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Maji kwa kiasi cha shilingi bilioni 137 milioni 714 na laki 253 ili wizara iweze kukamilisha miradi ya maji na hivyo kutimiza ahadi ya CCM, ya ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na 25 unaoelekeza serikali kuimarisha huduma za maji safi na salama kwa wananchi kufikia asilimia 85 kwa wananchi wa vijijini na asilimia 95 kwa mijini ifikapo 2025. Aidha, ongezeko hilo la bajeti litaiwezesha serikali kutekeleza azma yake na azma ya Mheshimiwa Rais ya kuvipatia huduma ya maji safi vijiji 2571 ambavyo havijapatiwa huduma ya maji. Nipende kusisitiza hapa kwamba kamati itaunga mkono hoja hii leo, lakini tunashauri kwamba kiasi hiki ambacho kimepungua cha bilioni 137 kwa kadri tunavyoendelea kutekeleza bajeti hii kati ya mwaka wa fedha 24/25, serikali ione chanzo kingine chochote ambacho kinaweza kusaidia hizi fedha zipatikane ili hii miradi iweze kutekelezeka. Serikali ione umuhimu wa kuongeza fedha katika mfuko wa maji ili kukamilisha miradi mikubwa ya kimkakati kwa wakati. Tunaomba serikali iongeze fedha kutoka shilingi 50 iliyotolewa kwa sasa kwa lita ya diesel na petroli hadi kufikia shilingi 100. Kwa nini tunasema hivyo? Tumesema kwamba miradi mingi ya kimkakati ambayo tunataka kutekeleza, na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa habari ya kuanza sasa kutekeleza gridi ya taifa, na tukiwa hiki chanzo cha uhakiki cha mfuko wa maji kwa kuongeza shilingi 100 itasaidia sana serikali kutekeleza miradi yake mikubwa. Kwa hiyo tunashauri hiyo shilingi 50 iongezwe, lakini kutafuta vyanzo vingine vya fedha kama vile hati fungani. Kwa hapa nipende sana kuipongeza wizara. Walikaribisha watu wajitokeze walivyouza hati fungani pale Tanga, na walitamani wapate bilioni 53, lakini mpaka sasa wamepata bilioni 54 zaidi, wamepata bilioni 1 zaidi. Kwa hiyo inawezekana kwa hizi hati fungani na vyanzo vingine, lakini kuandaa maandiko ya kupata fedha katika mifuko ya fedha ya kimataifa. Serikali ihakikishe inalipa malimbikizo ya madeni yote ya wakandarasi kabla ya tarehe 30 ya Juni mwaka 2024 ili miradi ya maji ikamilike na kuwanufaisha wananchi. Katika eneo hili pia nipende kutoa msisitizo wa kamati kwamba tuliofanya kutembelea miradi mingi tumegundua kwamba wakandarasi wengi aidha wengine wameacha kuendelea kufanya kutekeleza ya miradi kwa sababu fedha zimechelewa. Kwa hiyo tunaiomba serikali katika kuwalipa hawa wakandarasi hasa wa ndani katika miradi ya RUWASA wazingatie, na kama tulivyokubaliana ifikapo Juni 2024 wawe wamelipa certificate zote ambazo ziko mezani. Serikali iendelee kuelimisha wananchi kutofanya shughuli za kiuchumi na kijamii kando kando ya vyanzo vya maji. Aidha, serikali iwatafutie wananchi hao shughuli mbadala za kiuchumi na nishati mbadala ili kujikimu kimaisha. Serikali iweke msukumo wa kutosha Wa utekelezaji wa mwongozo wa kuvuna maji ya mvua kuanzia ngazi ya kaya, taasisi za umma pamoja na binafsi. Ili kukabiliana na mafuriko na ukame yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, serikali kwa kutumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa iandae mkakati mahususi wa kukabiliana na hali hiyo kwa kuchimba mabwawa, visima na kupanda miti rafiki ya mazingira ili kulinda vyanzo vya maji. Serikali iwaharakishe wananchi, samahani, serikali iwashirikishe wananchi kabla ya kuanza utekelezaji wa miradi ya maji ili kusaidia kuondoa migogoro baina ya serikali na wananchi wa maeneo husika, lakini pia itasaidia kuleta tija iliyokusudiwa na kuwezesha kuilinda, kuitunza na kusimamia na kufanya miradi hiyo kuwa endelevu. Serikali kupitia wizara ihakikishe inasambaza maji kwa wananchi kwenye maeneo ambayo uchimbaji wa visima umekamilika ili kuleta tija iliyokusudiwa. Serikali iongeze vituo vya kuchotea maji na vituo hivyo vijengwe karibu na makazi ya watu hususan vijijini ili kuendana na sera ya maji inayoelekeza kwamba mwananchi asiende kupata huduma ya maji zaidi ya mita 400. Serikali iangalie upya bei ya maunganisho ya maji hasa kwa wateja wapya maeneo ya vijijini ili ziendane na hali halisi ya uwezo wa wananchi. Aidha, kuwepo na utaratibu wa kuunganisha na kuwapatia maji makundi maalum hususan wazee na watu wenye ulemavu ambao kimsingi hawana uwezo wa kugharimia na kupata huduma hiyo. Serikali iandae mpango wa utoaji huduma za matengenezo ya mabomba kwa haraka pale yanapotokea kuna mivujo ya maji kutokana na kupasuka kwa mabomba ili kuepusha hasara inayotokana na uvujaji wa maji. Serikali iweke utaratibu mzuri wa matumizi ya mitambo iliyonunuliwa kwa ajili ya kuchimba visima nchini kwa kuelekeza mitambo hiyo kwenye maeneo yenye uhitaji zaidi wa maji. Serikali itekeleze sera ya maji ya mwaka 2002 inayotaka wananchi wanaopitiwa na miradi ya maji kuwa wanufaika wa kwanza wa huduma hiyo. Hali hii itaondoa migongano baina ya wananchi na itasaidia miundombinu ya maji kutoharibika. Serikali ilipe fidia kwa wananchi wanaopisha miradi ya maji kabla ya miradi hiyo kuanza kutekelezwa ili kuepusha migogoro. Serikali ihakikishe maji yanayosambazwa yanakuwa na ubora unaohitajika kwa matumizi ya wananchi. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati, kwa mara nyingine napenda kukupongeza tena kwa uongozi wako madhubuti. Kamati yangu inakuahidi ushirikiano wa hali ya juu na kukuombea afya njema, maisha marefu na mafanikio katika kutekeleza majukumu yako. Mheshimiwa Spika, namshukuru na kumpongeza Naibu Spika pamoja na wenyeviti wote wa Bunge kwa kukusaidia katika kuliwezesha Bunge kutekeleza wajibu wake na kuisimamia na kuishauri serikali kwa ustawi wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru kwa moyo wa dhati wajumbe wa kamati kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa majukumu ya kamati hususan wakati wa uchambuzi wa bajeti. Hali hiyo ni ushahidi tosha kwamba wajumbe wa kamati hii wako tayari kulitumikia Bunge, taifa na wananchi wakati wowote. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua na kuthamini umuhimu wa wajumbe wa kamati, ningetamani kuwatambua kwa kuwataja majina yao. Hata hivyo, kwa kuzingatia ufinyu wa muda, naomba majina yao yaingizwe kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza na kumshukuru Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso Mbunge na naibu waziri wake Kundo Andrew Mathew Mbunge, Katibu Mkuu Mhandisi Mwajuma Waziri pamoja na wataalamu wote wa Wizara ya Maji kwa ushirikiano wanaoonyesha wakati wa kuchambua na kujadili bajeti ya wizara. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi Mbunge, naibu waziri wa mawasiliano, kwa ushirikiano wake kwa kamati kwa kipindi alichokuwa naibu waziri wa maji. Nampongeza pia kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa mawasiliano. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini si kwa muhimu, napenda kumshukuru katibu wa Bunge ndugu Daniel Mwihambi NDC kwa umahiri wake katika kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kikamilifu na bila kwama. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu Ikubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa maoni hayo ya kamati yetu ya kudumu ya Bunge.